Rachel Otuoma like that. Some of the energies we are using on TikTok to advise each other, if these energies could have been working for us, tungekuwa mbali kimaisha. You can imagine somebody like Diana Rose. If only advice could be working for her, where could she be? Where could she be? Huh? If advices could be pushing people in life, where do you think Diana Rose could have been? She would have been somewhere else, maybe in Capernaum or sitting next to Jesus Christ in Nazareth. But because we mind other people business so much that we forget to mind our own. That is why mtu ajue hata bwana yake alizikwa wapi, lakini bwana ya mtu akikufa atapeana mpaka protocol ya mazishi, including 3 days after the funeral. Wacheni Rachel Otuoma. Wacheni Rachel Otuoma. Sisi we are happy with Ogomak. Yani, we are happy with whoever is fucking Rachel. We are happy. We are happy with whoever Rachel is going to marry to. We are happy. Sisi hatutaki kujua, bora Rachel Otuoma ko happy. We are happy. Whether bwana yake anachenga bibi 5 bob, whether bwana yake anatoka sijui. Yesterday I had Diana Rose bringing an argument kwa Malisafi ati yo Malisafi, sijui huyo bwana ya Rachel Otuoma anaendanga sijui Uganda kien. Hata kama anaenda Capernaum, sisi tuko sawa. Provided Rachel is showing happiness, we are happy. And Rachel Otuoma, Rachel Otuoma, listen to me. I know you listen to me a lot. Listen to me. Listen to me very carefully. Listen to me very carefully. Cut everybody called friends in your life. Umemulikwa tu hivi. Siri moja ukitokea wote ukao. Cut everybody, wacha Banzi peke yake. Hata kama umwamini mcut off. Cut everybody off. TikTok sahii imekuwa ya niharibie mtu. Niharibie nikuharibie. Nani ameinuka sahi? Rachel kuna mtu kuna pesa. Twende tuharibu. Kolo siku hizi kwa happy na Liz aki wanapostiana. Twende tuharibu. Malisafi amerudiana na Siroseri. Twende tuharibu. Hawa wanakaa vizuri. Twende tuharibu. That is TikTok siku hizi. That is TikTok sahi. Rachel Otuoma, cut kila mtu off kwa maisha yako. Hizo rafiki za
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Kabla ukunywe pombe, piga kwanza chakula mzuri, pika ukule. Queen A, kabla ulewe, pika ukule. Utaaga dunia, utazima kwa live kwa nyumba, utaokotwa kama umezima. Food is very important, especially for alcoholic addicts. For alcohol addicts, food is very important. Hizo pombe Gilbey's Raw unakunywa kwa kamera inachoma maini. Kesho kesho mashavu imeanza kuturn yellow, unakuja hapa tuchange. Nitaharibu mchango yako. Nitaharibu mchango yoyote itachangia Queen A pesa ya kwenda kutibu tumbo ama kutibu body organs that zitakuwa zimedhoofishwa na pombe. Tumeelewana? Nitaharibu mchango yako. Jipende, kula kwanza. Wacha kujiweka na watu wenye kuna depression America. Akina Big Daddy has nothing to lose for. Ni watu wenye lazima wapige shoto shoto asubuhi, lunch na supper ili akili zifanye kazi. Akina Raf Bully ni machokora kwa streets America. Ni watu wenye wanataka kujiweka nao, wanataka kupiga nazo shoto, utaumia. Mwanamke umepewa urembo vizuri at your age, wao wameshapiga umalaya wakaenda mpaka Amerika wakapiga umalaya, baadhi yao wakapata ukimwi na huko. Wewe sasa ndio wamekuweka hapa Kenya ukunywe pombe kama mjinga at your prime age, at the age where you are supposed to be financially focusing or financially stable. Queen A, at an age where you should be focusing either productively or economically. Umewekwa kwa live kama mjinga, ni shoto. Nitakataka kupiga shoto. Nicho nini? Kupiga shoto nazo. Ukitaka takataka kupiga shoto tafuta Queen A, watakuua. Get it from me. And I'm speaking from a point of knowing what I'm saying. Love yourself, Queen A. Wachana hizi ujinga na Big Daddy. Big Daddy, we know you have nothing to live for. Please spare Queen A. Huyu msichana ako na wazazi ama ako na guardian ama kuna mtu yote, atalia wakati atazima kwa live. Wewe utakuwa Amerika, utafungua live kifua tupu na uanze kulia.
Saa hizo msichana wa mwenzako, msichana mwingine atakuwa anaumia. Big Daddy na hiyo kundi yote ya kuuza drugs Seattle. Sawa sawa, au makatelo wa Seattle. Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Wachaneni kupatia Queen A pombe. En shoto maro kombe. Asubuhi shoto, lunch shoto, supper shoto. Msichana amelewa, hakunywi pombe, hakuli chakula, analewa, hakuli chakula, analewa, hakuli chakula, anapiga Gilbey's dry, Gilbey's dry. As if the body organs ni mawe. As if body organs ni mawe zitakuja ku show no change on litmus paper. Utazima kwa nyumba na wage dunia. Minis, Minis, I'm not happy. TikTok has reduced you to a person you can argue with, Queen A. Huh? What has TikTok reduced Minis to? Minis, what has TikTok reduced you to? A heckler. Huh? Sasa ukianza kutusi kume wazazi, ukiargue na Queen A, mimi nitatusi kume nani? Watoto kama sisi kwani tutadu? Huh? Tutadu nini? What will we be doing? Huh? Nyinyi ndio watu mko America unafaa kutulead na example. Uko kwa kamera unatusi kume ya sijui Queen A. Queen A ni mtu wa kuargue nayo. Huh? You go to the market where rich people are seated. You choose to argue with the madman. You do not dictate the weapon the madman is going to use to attack you. The madman can even throw feces kwa uso yako. Atarusha mafi kwa uso, sisi hatutapanguza. Na unajua mlevi atasema ukweli. Menes, unajua mlevi atasema ukweli. Wachana na Queen A kabisa. Avoid arguing with mlevi. Atakurusha mafi kwa uso. Sisi hatutajali. Sawa sawa. Hatutajali. We will not care. Tumeelewana? Collo uko na kichwa kubwa ya, niko na kichwa kubwa sana. That is why you are listening to me. Otherwise ningekuwa na kichwa ndogo haungekuwa hapa. Ningekuwa na kichwa ndogo haungekuwa hapa. It is this big head that is why you are listening and commenting, because of this big head. Okay? Yeah. Maumbile ya Mungu ni mambo ambayo huwezi ingililia. Nobody chose the shape of the head. Otherwise I would have chosen rectangle or trapezium to be the shape of my head. But because we were born, we pick the head where we got it from, then we keep on growing it with a lot of wisdom. You can't have wisdom with a small head. Some of these heads are trapezium and rectangle and oval in nature because of the wisdom that is in, eh? The wisdom that is engulfed in that head is beyond reasonable doubt. Huh? Count people with small heads, the way they reason. They reason V1s. Tumeelewana? Haya, hiyo nini umevaa kwa kichwa? Si ni zile vitu za mtoto zinakuja na the receiving set. Mtoto si alishakuja? Si mtoto alishakuja? Sasa si mimi ndio navaa hii. Kwani atavaa kila kitu kwa receiving set? Hizi kwani mmesahau zile receiving set za 30,000, nini ni la baby shop? Ni hii moja yao. Okay, mtoto alishakuja. I had received the child. So what else am I supposed to do with this kofia? Why am I not putting it? Huh? Why is the child not putting it? Because the child no longer needs it. You see, let me tell you, for parents who are here, ile kitu unanunulianga mtoto ukifikiria itambamba imbambangi. I have thousands and trillions of toys in the house. I can even rent a whole apartment with the price of those toys. Anything unabayanga mtoto ukifikiria itambamba imbambangi. These children of nowadays also, I think ni GMO. Wana behave kama watu wananyesha. My son kitu unamfikiria, "Hey, this tablet looks good." Hizo hata hataki kujua. Anataka fold. Huh? Anataka fold like my own son. Howie hata umbaye, I bought Howie tablet kwa Rachel Otuoma the other day. Hata tablet hataki kuona. And it is incorporated with a lot of games. Okay, the tablet iko na a lot of games inside. That is bullshit to him. Unambuyia tablet kwani hana do? Leta Fold 7 ama nilie. That is how he speaks to me. Fold 7 kwa mikono ama nilie. Nikwambia we heri unalia Nairobi kwa 2 bedroom, 3 bedroom. Si tulikuwa tunalia ushago kwa shamba. Lia mpaka uanguke kwa mtaro. Lia mpaka uanguke kwa vyombo huko. Diana Rose.
Diana Rose, I don't understand why you are so much invested in relationship ya Rachel Otuoma. Diana Rose, I don't understand why you are investing a lot of time kwa relationship ya Rachel Otuoma. Hii nguvu ungeweka kwa familia sasa ungekuwa umepelekewa hata mahali. Ungekuwa na bwana reasonable. Diana Rose, hii nguvu unapiga nayo Rachel Otuoma TikTok, ungekuwa umeweka, ungekuwa unajua bwana yako alizikwa wapi. Diana Rose, hii nguvu unatusi nayo Rachel Otuoma TikTok, ungekuwa umeweka kwa maisha yako, ungekuwa unajua hata watoto wanapaswa kuwa na baba mwingine after kifo ya baba yao. Diana Rose, hii nguvu umeweka hapa TikTok ya kutusi Rachel Otuoma na Ongoma kia Ogoma kia ngo. It only depicts the jealousy aspect of you as a woman. Wachana na mambo ya Rachel Otuoma. Wewe ndio mtu wa kwanza kutusi Rachel Otuoma ati ameolewa na kiwete, wakati Otuoma hakuwa anaweza hata kuinua makende. Wewe ndio ulikuja kutusi hapo Otuoma venye Otuoma anadinywa Utawala. Wewe na Kioi mlisema ati Rachel Otuoma anadinywa Utawala. Rachel Otuoma sijui anadinywa wapi. Sasa Mungu amepatia Rachel Otuoma mwanaume ambaye anaweza mlea, anaweza mlisha, anaweza mvalisha, anaweza muendesha, anaweza hata mweka maisha ya juu. Umekuja with a different narrative. Oh, Kenny Ongoma, Kenny hana bibi, Kenny Ongoma kuna bibi. Kenny Ongoma hatumii bibi pesa. How is that our business? Sijui Ongoma ni wa Uganda, hata kama ni wa Capernaum. How is that our business? How is that our business, Diana Rose? Huh? You are coming here ati yo, ati sijui huyo bwana ya Rachel Otuoma, sijui hatumiangi bibi pesa. How is that our business? How is that our business? Sijui huyo bwana ya Rachel Otuoma ni wa Uganda. Sisi hata kama ni wa Golgotha, we are standing with Rachel. Hata kama ni wa Golgotha. Sawa sawa? Hata kama ni wa Golgotha, we love Rachel Otuoma like that. Some of the energies we are using on TikTok to advise each other, if these energies could have been working for us, tungekuwa mbali kimaisha. You can imagine somebody like Diana Rose. If only advice could be working for her, where could she be? Where could she be? Huh? If advices could be pushing people in life, where do you think Diana Rose could have been? She would have been somewhere else, maybe in Capernaum or sitting next to Jesus Christ in Nazareth. But because we mind other people business so much that we forget to mind our own. That is why mtu ajue hata bwana yake alizikwa wapi, lakini bwana ya mtu akikufa atapeana mpaka protocol ya mazishi, including 3 days after the funeral. Wacheni Rachel Otuoma. Wacheni Rachel Otuoma. Sisi we are happy with Ongoma. Yani, we are happy with whoever is fucking Rachel. We are happy. We are happy with whoever Rachel is going to marry to. We are happy. Sisi hatutaki kujua, bora Rachel Otuoma ako happy. We are happy. Whether bwana yake anachenga bibi 5 bob, whether bwana yake anatoka sijui. Yesterday I heard Diana Rose bringing an argument kwa Malisafi ati yo Malisafi, you know, sijui huyo bwana ya Rachel Otuoma anaendanga sijui Uganda, hata kama anaenda Capernaum, sisi tuko sawa. Provided Rachel is showing happiness, we are happy. And Rachel Otuoma, Rachel Otuoma, listen to me. I know you listen to me a lot. Listen to me. Listen to me very carefully. Listen to me very carefully. Cut everybody called friends in your life. Umemulikwa tu hivi. Siri moja ukitokea wote ukao. Cut everybody, wacha Banzi peke yake. Hata kama humwamini, mcut off. Cut everybody off. TikTok sahii imekuwa ya niharibie mtu. Niharibie nikuharibie. Nani ameinuka sahii? Rachel kuna mtu ako na pesa. Twende tuharibu. Collo siku hizi ako happy na Liz aki wanapostiana. Twende tuharibu. Malisafi amerudiana na Siroseri. Twende tuharibu. Hawa wanakaa vizuri. Twende tuharibu. That is TikTok siku hizi. That is TikTok sahii. Rachel Otuoma, cut kila mtu off kwa maisha yako. Hizo rafiki za ni my babes, babes, takataka. Fuck off kila mtu. Sawa sawa? Tumeelewana? Tumeelewana, Rachel Otuoma? Cut off everybody for now kwanza. Umemulikwa hivi na my enemies, Angoch Tiang, umemulikwa hivi. Nimekupigia saa hii and hujashika simu. Rachel has been a friend of mine, so I wanted to update her about my father. She has been calling me 24/7 asking Jaduong' dhi nadi and so forth. Huh? Cut everybody off.
Some of these secrets zinatokana kwa sababu ya marafiki. I, Collins Okomondi, I don't have a friend. I don't need a friend and I don't want one. In as much as you have a TikTok app with an option to go live, you are a threat to me. In as much as you have a TikTok app and an option to go live, you are a threat to my peace of mind. Cut off. Because TikTokers sahi they can do any. Sahi hakuna lion TikTok msee. Hakuna lion TikTok. So kila mtu anataka kuharibia yupo pale padogo unakulia msichana wangu. Wewe umetukanwa TikTok hapa juzi hapa wewe umwelewa kiwete kiani yangu. Sasa hivi wameona the only reason wanapiga Rachel Otuoma vita ni kwa sababu wameona huyu mtu ako na potential. Ingekuwa Please, whoever is calling my wife, I have her phone here. Please, whoever is calling my wife, I have her phone here. You call later. Sawa, please call later. I'm using her phone to stream live, or she's using my phone to communicate with you. In other words, her line is in my phone for now. Please call her later. To God be the glory. As I was saying, TikTok sahi hakuna lion kama kitambo. TikTok sahi hakuna gift. Kama Mwiti juzi amepiga nduru TikTok juu ya hasira za gifts juu hakupata kile ambacho alizoea kupata. Sawa? Hata unaona kina Mwiti wakipiga nduru hapa, hawakupata kile ambacho wamezoea kupata. That is why alikuja na hasira. TikTok hakuna pesa, imebaki ya watu kuharibiana. Kolo anakaa poa na Liz. Twende tu, nani kuja. Kuja tuende tuharibu. Tuseme tuko na video ya Kolo kia akifanya nini, tuseme tuko na video ya Liz akifanya nini, tuseme ziko na nini, tuseme tu hivyo, tuende tu, hata kama tuna evidence watu watanunua uongo. Rachel anakaa vizuri na huyu. Ah, huyu achangi bibi sijui chakula, sijui huyu ametoka Uganda. Yaani vitu zingine mpaka nashindwa, an adult. Umekosa kitu cha kusema kuhusu adult mwenzako ama hata sijui huyu anaingia Kenya na Uganda, huyu anaongea na Tanzania, huyu ana, I'm like magitango, magitangogi. TikTok imekuwa mbaya, sasa ni kuharibiana. Hakuna gifts, hakuna anything. Si kama kitambo ulikuwa unakuja hapa oh, saa hii magifters hata walirogwa wakachoka. Sijaiona mtu ana appreciate gift hii TikTok. Ile tu from the bottom of the heart. Hakuna. Most of them, hey, hey. Ah, asante. Ah, kesho sipo mgift, single. Kesho sipo mgift, single. Ukigift mtu mwingine, single. Ai! Unashindwa hii ni maisha gani hapa TikTok? Kwa hivyo mimi nasimama na Rachel Otuoma. Diana Rose, you can give us advice, as many advice as possible. Sawa sawa. You can give us as many advice as possible. Mimi bora Rachel Otuoma ko happy. Bas. Siku atasema amechoka, tutachoka. Akisema tukimbie, tuko hivi. Rachel akisema go left, tunaenda left. Whether Diana anaenda south, si tunaenda left. Kwa sababu I have realized on this platform watu wako na tabia ya kukanyagia wengine. Baraka ya Mungu, mtu anataka kukuzimia nyota. Umeteseka na mwanaume mgonjwa for over 10 15 years. Kama hata ufanyi ngono, ufanyi chochote, unavumilia unamtibu, unavumilia unamtibu. Mungu anaamua anampumzisha, anakupa mtu mwenye sasa anaweza kufanya ukae kama msichana mdogo, ukae kama mwenye kwa mapenzi, ukae kama mtu mwenye ako na afya, ukae kama mtu mwenye upate heshima, watu wa kuheshimu, watu waache kukudharau, akuondolee aibu, akuondolee matusi. Alafu unapata mama mwingine amekaa huko Amerika, amekwama huko, hata visa ya kurudi Kenya hana, anaanza kusema tio huyo ni bwana Kiani Ng'am. Sijui, my friend, we are happy. We are happy bwana. We are happy with Rachel Otuoma. We don't care. Ongoma or whoever you are, we have never interacted. I don't know you. Please shikilia Rachel Otuoma. You are on the right path. Huyo mwanamke TikTok inapiga vita ni nyota yako na huyo mwanaume. Huyo mwanamke ako na nyota. TikTok ukisikia unapigwa vita uko na nyota. Uko na nyota. Uko na nyota. Rachel angekuwa hizi chokora za kawaida hawangepiga vita, ama Rachel angekuwa ana date kijana wa Kayole, wangekuwa wa, congratulations, congratulations. Huh? Si ndio? So you see the way they keep congratulating Cindy when Cindy dates this broke ass man. Akipata tu mwanaume serious. Wewe ni bwana ya mtu. Sijui mbona wasemange hizi broke men ni wamezaa na watu. Mbona waletangi chai? Because these men, they have nothing to lose. Lakini Cindy angedate tu mtu serious akona pesa.
Mtu mwenye hata kuna boma. Ungesikia ni boma ya mtu, sijui nani ya mtu, sijui ni mtu, kiani ya ngo. And because she's dating is reject the streets. That is why everybody's clapping for Cindy. Hey, congratulations. They only clap for you knowing very well that they have overtaken you or they are ahead of you. Sawa? But the moment you are ahead of them, umepata mtu decent, umepata mtu afungui live. Umejua kitu naoma ni huyu Charlie Rachel afungui live. Amepata mtu afungui live. Rachel, hebu natumia 10,000 hapo. Mimi siwezi kutetea bure. Haraka haraka nataka kuona kama nitaenda kujitia kitanzi ama inaendelee na maisha. Nitumie hapo 10,000 Rachel. Nione kama nitajitia kitanzi ama nitaendelea na maisha. Ya kukutetea ni ngumu. Nitumie 10,000 hapo. Tumeelewana guys? Eh. Wacheni mtu akae happy. Wacheni mtu akae happy. Wacheni mtu akae happy. Bansi. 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 Wacha TikTok waongee kama mama. Wewe unajua juzi venye umeingia hapo akiwa umeparara. Sasa Mungu amekuinua. Waringie kabisa. Kwani ni kesho? Unaogopa nani hapa? Waringie. Bansi waringie hata kama uko na mimba. Tembea uchi. Kwani ni kesho? Au wanakuadvise hawezi kulisha? Hawezi kukuweka sahi kwa two bedroom venye uko? Waringie. Ai? Waringie Bansi. Ringa, inua mpaka matako. Watu wanataka uteseke ndio wafurahie. Watu wanataka uanze kuombaomba hapa ndio wafurahie. Watu wanataka hapa ukae kiwete ndio wafurahie. Ringa, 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 hata inua mkundu juu, ringa Bansi. Ah, watu wanataka hapo Bansi akuwe na depression. Waringie kabisa. Tell them you are not dating a broke ass man. Kwani ni kesho? Ai? Waringie kabisa. Show them you are happy. Ringa Bansi, kama unanisikiza, ringa kabisa. It's okay. Hii TikTok watu wako na ujinga sana. They now want to control life. Wanataka sijui sasa ati Bansi, but juu Bansi ameingia TikTok juzi, so wanataka Bansi ateseke. Juu Bansi ameingia TikTok juzi hapa, wanataka Bansi ashinde tu hii. Nimefungiwa nyumba. Rachel amenifukuza kwake. Hizo ndio vitu wana expect kwa Bansi. So, hizo ndio vitu wana expect kwa Bansi. Wana expect Bansi akuje hapa alie. Bansi akuje hapa tusi Rachel. Bansi is just a baby girl. My friend, ringa. In as much as audinywi na mtu wa kwao. Ringa. TikTok sasa imekuwa mbaya, imekaa mbaya sana. Imekaa mbaya. Watu wanaharibiana majina, watu wanaharibiana mandoa, watu wanaharibiana relationship. And I told Malisafi, and I'm still telling you, hautawahi haribu nyumba za watu in the name of chai za TikTok yako isimame. My brother, get that point clearly from your youngest brother. Usiwahi serve chai yoyote ya kuharibu relationship ya mtu ama ndoa ya mtu yako isimame. Yours will never. That is why yesterday nilipanda kwa Malisafi na DIANA ROSS akashuka, Malisafi akachange topic. I think hata aliend live sijui. Nilimwambia wachana na nyumba ya Rachel Otuoma. Wachana na nyumba ya Rachel Otuoma kabisa. Yako iko in the bridge of collapsing. Wachana na nyumba ya Rachel Otuoma kabisa. Hautawahi ongelelea nyumba ya mtu, uharibu nyumba ya mtu, yako ibaki kama imesimama. Mungu atoki kwa kijiji yenyu. God does not allow you to diarrhea on his blessing just in an attempt to please people or to showcase how powerful you are. God will finish you. Tumeelewana? Eh. Sawa sawa. So kuna chai, hata mimi niko na chai mingi sana. Hata mimi niko na chai mingi sana. Lakini chai inaguzianga nyumba ya mtu. Niko na chai mingi mpaka za truck drivers za America. Ni wamenitumia chai hapa venye umenyongesha nyingi yani ya ngoma. Chai ni mingi. Sasa naambiwa huyu ako na boyfriend, hiyo chai si serve. Kwa sababu respect. Sawa? Ingekuwa ni chai za kuharibia watu nyumba, tuko nazo. But usiwahi haribu nyumba ya mtu, yako iwezi simama. That is why chai ya kuharibia mtu nyumba mimi huwa niliambia Malisafi stop. Weka kikomo na ufunge live ama ufanye kitu kingine ama uimbe Chinese.
Ama upike. Sawa sawa. Tumeelewana guys? Eh. Ikifika pahali pa kuharibia mtu nyumba tuchungane nayo. Haya. Kuna vita inapigwa hapa ya Ochot na Nyako. I want to tell Nyako something. Guys, I am an observer. I observe a lot. Just before you see me yapping here, you know I yap for a living. Sina maisha, hii ndio maisha unaona hapa. Before I yap here, na kwanga nimeobserve. Nyako, that was a setup. Wacha nikwambie sasa ukweli. That was a setup. These people know very well you are trying to make a comeback. Look at how they have made your comeback miserable. It was a setup. Walikaa chini wakasema sa, oh, she's going to come back to TikTok. Sawa. Walikuokota the same morning uliingia mpaka leo. Walikuokota the same morning uliingia mpaka leo. Do you know why? Do you know why? Do you know why? Haya. Sawa sawa. Sawa sawa. Na Rachel Otuoma, wacha kuheshimu mtu. Stop acting as the mature person. Weka mtu penye amekuweka. Sawa? In as much as you have a solid relationship, TikTok mtu atakwambia ati yo, hata don't respond to them. Mtu atakuja kusema atatengeneza AI video hata ukidinywa. Atatengeneza AI photo with a mysterious man kukuharibia. You have a right to respond to everything. Sawa? You have a right. Hapa TikTok usiporespondia vitu, we will buy the truth. Siku hizi na naambia tu AI. Nakuja hapa kwa ChatGPT. Na nachukua picha yangu na post, alafu na upload picha yangu na ya Rachel. Naambia ChatGPT, use the photos above to create a 4K cinematic kissing photo. Use them as the couple. Make the kissing appear real. The background should be a rainy day with a projectory lights from the front. The distance between the two parties should be as close as possible. Sawa guys, sawa. I am prompting ChatGPT to create a video or a picture of me holding sauti. I don't know how I can mute. I don't know. Mtu ana mute aje? Mnasikia? Net, si nimepigiwa simu, that is why. The moment nimepigiwa simu, net has to buff a little bit, okay? That buffing results from what we call data interception. Sawa sawa. The normal flow of data, okay? The normal flow of data has been intercepted by a call or any third traffic. Ndio inafanyanga simu ina buff. So tumeelewana? So TikTok sahi, that is what people are doing. They can go to an extent of, you see guys, you see like kama ile software ya create zile video ya Rigathi Gachagua akipigana na the deputy president Kithure Kindiki. You've seen videos across this platform of the two fighting, actual faces, actual body sizes, actual height and everything. Okay, so that definitely what you prompt. When you have that software, you prompt AI to generate a video, something like that. So TikTok lazima ujue. That is why naambia mtu usigoje upigwe vita, respond when necessary, when unnecessary, do not respond. Oh, sija upload hizo photo. So I was using that as an example. Sawa guys. Haya. I wanted to talk about the Mkamba and the drama, but it is not worth it.
It is not worth it because sikio likiamua kukufa hata uweke Piriton. And then as a wise man in the market, not everybody who goes to the market wants to buy. Some have the intentions of window shopping. Some are doing just a cross check of the market. Some are new, they want to start a business. Sawa. So it is not worth it. Soko imejaa watu wengi, so wewe unaweza address watu wa nyanya, kumbe watu wa nyanya wajakuja leo, ni watu wa maembe.
Wakikuyu wa gani hao?
Hata hata mi sijaisikia.
Ai,
Sisi kwani ni Wakikuyu wa wapi? Mi sijaisikia hiyo kitu. Una violetaji mtu amekufa unampaka jivu kwa matako.
hao ni Wakikuyu wachawi.
Ati it's true. Hiyo ni uchawi.
Ai, hakuna.
Sijaisikia.
It's a lie, eh.
Ati ni ukweli.
Kwani sisi ni Wakikuyu wa wapi?
Ndio nashindwa.
We ni Mtaita koma.
Kikuyu.
Eh, siungengoja nidanganye kidogo nawe.
Ai, hapana, hakuna kitu kama hiyo kwa Wakikuyu. Wache hizo.
Unawekwa jivu mkundu.
Magda unafaa kucharaza Kapunye. Amesema ulinyonga na Big Daddy.
Kwani Magda hajaona hiyo list?
Hajaona hadi Trisha Kali dako Trisha, Jennifer, Bansi, Ana.
Uko hapo. Uko hapo sijui namba namba sijui namba 9.
Kwanza anasema vizuri Magda Harris.
Queen, kama unatafuta kitu ya kuwekelea watu, wekelea ingine, si hiyo.
Diana anaweza endelea na stori zake, hata hakuna mtu ako na time yake. Sasa yeye lazima aende akahost Queen A ndo keep relevance.
Ni lazima afufue relevance.
Lazima adandie kila noma. Ya Queen A uko hapo hivyo, ati uko hapo unampea advice. Queen A tulimuadvise tukachoka. Koma asituletee.
Tuliadvise Queen A mpaka sahii siku hizi tunamuenable kufanya tabia mbaya.
Mi nakwambia alienaboliwa mpaka anaambiwa akunywa, anakunywa mpaka na chupa hivi chwa. Eh, Queen A unaweza kunywa. Lakini Queen A jikaze men, vita si rahisi, lazima upambane guy.
Ay, lazima uko na backbone. Bila backbone hapo utakufa bure.
Queen piga shoto shoto.
Alafu hakuna kitu kibaya Magda, kama unatusiana na mtu alafu mwenye unatusiana naye ako na dharau na ako na ako na
Mimi mwenyewe ni mkubwa wake bana, vile anavyopiga dry anachukua chupa hivi. Ah, mimi siwezi.
Uliona?
Ay, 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 Queen A.
No, alisema alisema akikunywa na nini na glass anaweza ekewa spikes, yani anaweza rogwa.
Alafu venye Gilbey's ni kali.
So anaprefer
Yako kwa nyumba peke yake, nani anamroga kwa nyumba yake peke yake?
Sikia Kenyan American vile anasema ati ni ukweli usiniambie ancestors.
TNB. Mi sijaisikia hiyo, lazima niulize madhangu.
Sijaisikia hiyo.
Mimi siisikia hiyo. Eh,
Kwani ukiwanyambia ndio jivu inafanya nini? Jivu ita stop kunyamba. Si unanyamba majivu zinaenda kila mahali.
Na kwani maiti inaweza kunyamba kweli? Maiti si ishamalizika, ishamalizika. Unanyambia wa.
Inakuanga na zile nini reflex.
Justus, Justus anasema huko ni Waluya ama Waluo.
Ati hadi dem si same tu. Oh, hata dem pia anawekwa kwa matako. Mi sijaisikia hiyo kitu, nilisikia na
Jivu.
Mi ile kitu najua ni ati Wakikuyu hata hawakuwa wanaguza mwili imekufa.
Lakini Menace man.
It was taboo. So watapakaaje jivu?
Bazuli drop saa ngapi?
Mi kenye naweza sema kuhusu Wakikuyu, najua Wakikuyu wapendangi kujengeanga kaburi juu, hawajengei kaburi juu. Ni
Eh, hiyo
What?
very rare.
Na yetu zinakorogewa.
Wewe Wakikuyu lazima uweke, si lazima. We build nini nini tombstone.
No, kitambo hata Wakikuyu hawakuwa wanazika. Hizi stori zote za kuzika zilikuja na wazungu.
Mi niko na marafiki Wakikuyu wengi Magda, Wakikuyu hadi sijui
Wakikuyu walikuwa wanatupa mwili kwa msitu huko.
kidogo progress ati Wakikuyu sijui kaburi ndani sijui ekwe tiles sijui juu ijengewe. Wakikuyu wananga hizo,
Oh, hiyo Wakikuyu wafanyagi.
Oya, hiyo hakuna.
hawafanyi.
Hata kuzika hawakuwa wanazika kitambo.
Yes, Raj, niko na marafiki
Hata pali watu wanazikwa kukiharibika tunauza.
ati jivu ya mkundu ati jivu kwa mkundu, where is the line and he has no respect to kids.
Ikikaa long enough, hiyo nini inaisha.
Hey, Queen. Mi vitu za Queen
Sisi watoto wetu wamekanyangwa huku kwa mtandao, my God. Huyu si Jennifer wa ukweli.
Huku tumekanyagwa mpaka figo.
We Jennifer fake ukikama hapa.
Ai.
Lakini mazee tuvotini haki. Nani ameharibika? Hai Zuna. Menes ameharibika guys. Ukweli ama uongo?
Eh, kweli.
Manase, Magda, Manase
I vote yes.
Menes aanze kukunywa Hennessy.
hajaharibika. Ngoja nikwambie. Magda,
Menes, wacha tu nikwambie, Hennessy inakuanga na violence.
Magda, Menes hajaharibika. Menes has been very patient and he has tried so much to understand people.
Hapana, Manase ameharibika, ameharibika.
Amefika pahali akasukumwa akasukumwa akafika mwisho. Ni kama ufungie paka kwa nyumba uanze kuipiga. Ikifika mwisho utatoka kwa hiyo nyumba mbio mbio. Mumefikisha Menes mwisho sasa, amefika huko kwa kona.
Hata sisi tulikuwa tunasema wakiza waranogozo na bado walifinywa. Ah, Queen A. Oi. Bani kunoma.
Mwambie hapana.
Lakini mimi hapo kwa watoto hapo mimi si support.
Panda.
Si support watu kufinya watoto.
Mi si support
Hii ni
Hata mimi ni best support.
kutukana.
TikTok.
Mi I don't care.
Watu wakanyagane wao kwa wao,
Ati
Personally, I really
watoto
Siraji ni
don't give a fuck.
wawache peke yao.
sikia, ati Siraji ni shoga ingine.
Nani ameandika hivyo?
Mimi kwanza wacha let me talk for one second.
Si ni Queen A, Queen A
Let me talk for
Ni
amesema ati Siraji ni shoga ingine.
one second. Let me talk for one second. Mimi nimeona hiyo comment. Mimi I made a sober choice. Kuna watu katika hii dunia mimi siwezi nikapoteza pumzi yangu hata dakika moja kuwataja kama huyo msichana. I cannot waste even one breath. I swear, why would I do that? Because she's a failure in everything, in her life, in taking care of her kids, in taking care of her health.
Lakini Queen A ni roho juu. We.
She doesn't even know right from left. Why would I even waste 1 second to address a person like that? I don't waste my time. Hiyo pumzi afadhali nitumie kuenda kunyonga huko chooni, nitupe watoto kwa shimo ya choo, takataka hii.
Hey, God. Hey. Ye akiwa madharau mimi siwezani na mtu aniambie hivyo. Ai. Hey, hey, yeah.
Guy, aki hamna chizi. Mmesema kanyaga ua. Poa sana Nameless. Yaani mnataka kuua Queen A na pressure.
Huyu kina Menes na kina Bigi anaona anaweza akakaa on the same table with people. We ukiona umekaribishwa kwa meza, jiangalie, we ni mfanyikazi au wengine ndio matajiri zako. You are just welcomed there to sit with them. God damn it. Umekaribishwa kwa meza, unakaa na watu mkikula, unaona mko level moja. Wewe kina Menes ni huruma walikuwa na kuonea, that's why they welcomed you there. Mimi unikome.
Hey, Queen amepanda.
Let me tell you something. Siraj, let me tell you something. Do you know why I don't keep on coming you? For you, motherfucker. Umeshuka kwa nini wewe guka mzee? Takataka hii. Nitakutomba mkono mpaka bora yako isimame mbwa hii. Gasia wewe, do you even think you have a fucking ear, say? You don't have a fucking ear, say. Wewe umezeeka, you're fucking rotten idiot. But you always want to have a hearsay to everything that is fucking happening. Unajua nini? Peleka uzee wako kwa mashushu, maguka wenzako wenye walikufa 1660. Mi unaniambia nini wewe kuma takataka hii? Sasa Siraji ni mtu wa kunitukana mimi? Siraj, mboro yako ni nyofo nyofo, inakaa matumbo iko huhuhuhu. Nitakutomba mkundu mpaka isimame. Mother idiot. You think I give a fuck? I don't care about you, idiot. Get the fuck out of here and tell me whatever you was telling me. I don't want to fucking request because this fucking Menes alinitomba nikiwa 14 years, nilitombwa nikaza my baby girl nikiwa 13, akanitomba cha nguvu before akoto akiwa chokora Nakuru, akaniacha na mtoto. No wonder he said I had two kids. Motherfucking, what the fuck are you telling me? Wewe Siraj, lete hiyo mkundu yako hapa. Niku
Guy,
No, Magda. I'm sorry.
Magda kuna kudrop.
No, mi ndo nimemdrop.
amedropiwa na Miss T.
No.
Ah, ah, Miss T we nawe kwani unamdrop? Si wache kaende kaende.
No, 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 no. No, no, it cannot go to that level. These guys are friends.
Kwa nini? Ah,
Si Magda anasemanga kwake ni freedom of expression.
No, no, acha niwaambie kitu.
Hakunanga
eh, freedom explain na ni fietu tufietuke wote.
No, no, no. Kuna mahali hawezi fikishana na Menes. Please stop it, guys. Hata kama ni chai, ah ah.
Ai, ah,
Sasa ni Miss T, kwa nini una protect Menas mwenye
hata tukunywe chai.
Misi
Ndo nashindwa.
anatukana watoto wa watu?
akinikanyangia mtoi humwambia
Wacha pia yeye
Lakini
nyamaze, right?
atusiwe.
hii vita inakuhusu nini?
Misi Menes akinikanyangia mtoto akiniita akiniambia no wonder nilitombwa nikiwa 13 years old cha nguvu, na mimi ni mtoto wa malaya.
Yeah.
Mbona umwambie aache? Mbona apigani na mimi vita? Mimi na yeye we can fight.
Queen A, I was not there.
But how, na let me tell you something.
Nilikuwa kazini.
Mimi I'm not like others. Mimi if you touch my kid, mimi nakukanyanga mpaka ile siku mlisema mabuli, mimi nakukanyanga mpaka ile siku nitakufa.
Ati drop me see, ngoja block you. Mbwa mwitu wewe.
Mimi nime give up na maisha. I don't care.
Touch my kid.
No, kuna mtu amesema ati drop Misty.
That's my fucking legacy.
Kula blow.
Nimesema mene Misty, huyu rafiki yako una protect.
Misti hata ikuhusu, si unyamaze.
Sahii akikufa unapakwa jivu kwa mkundu, na vile mkundu yake imepanuka sahii jivu inaingia direct, anachomeka mpaka figo. What the fuck are you telling me? Touching my fucking kid? Are you fucking insane? My only fucking kid that I try to love and nobody was there for me. Mother idiot. I never even asked you to be my fucking friend.
Kuna mtu amesema ati Misty ana simp apewe lion.
Wando ulikuja ukaniambia, wando ulikuja ukaniambia utaniiba kwa bigi, mother idiot.
Mimi nipewe lion. Koma.
Idiot, I never asked to be your fucking friend. But ukikufa takataka, unaona huo mtoto ulita bastard, bastard. Ukikufa unapakwa jivu kwa mkundu. Like who gives a fuck? Don't ever fucking touch my that don't ever touch that kid again. Unakufa mkundu jivu prrr, mpaka kwa maini inachomeka. Ulinita malebo na kufa na pombe takataka itapakwa jivu kwa mkundu lambwa uso na muna shetani. Wewe devil worshipper, agent wa shetani, lambwa mkundu na shetani, utawekwa jivu kwa mkundu, ingie huko ndani kuchome hiyo maini yako. Takataka unanita mlevi mjinga, na wewe unakuanga umelewa kila sana, ukilewa unajimwagilia mpaka mate. Wewe unakuja kuniambia nini? My kid was a no fucking go way goes on. Na acha nikwambie, she is happy. She is happy. Amekula, amelala na zile lion zako zenye ulimtumia.
Nani ananiangusha hapa?
You feel me baby? Amekula, amelala zile lion ulimtumia.
Sio mimi, sijakuangusha Minuoi.
Nilimtumia mamangu amwimbishe nazo.
Tumeni bomb, anaishi 205 Pines Road. Ilipua hiyo apartment yake 203 huko Main Street nyuma ya Walgreens. Akome watoto wa watu.
Let me drop.
Takataka.
Wewe unajua it's a crime kupeana address ya mtu online.
I don't know about America and Switzerland. Naweza nikakushtaki ukanilipa pesa ushangae. Jukuja hata useme majina yangu.
Minuoi kutaja address ya mtu is a federal
Waonaga Mwaeve na naambia Misty.
Watoto za watu.
crime. It's called doxing.
Mwaeve naweza hata kuambia anything about it because naweza mpeleka.
Tumeni bomb South Pines.
You guys America hamna
Rusheni bomu
Lakini Minuoi
sheria
ilichomeka na hiyo moto
nikuulize, Minuoi
America.
inachomeka Spokane huko saa hii takataka hiyo.
mbona unapenda kudandia noma za Menace zenye hazikuhusu?
No, mimi niwe achana na hiyo.
No, hata mi amewahi nitusia mtoto. Ndio maana nimemwekea police report. Mimi nimemshtaki mpaka kwa polisi, niko na report, dada yake ako na namba.
So tufanye nini juu umenistaki kasia hii?
Tangaza hapo kiroboto, enda utombo huko kwa highway.
Usifanye nini?
Mm.
Umenistaki wapi?
Matako mnono huko, mama yako, step mother yako, mama yako hata alikufa.
Mnasikizaga hii kasia mwanamke wewe ende
No wonder una mzazi,
Wanawake twapenda wanaume na
utafute nyumba, ende
babako ajui we ni
matako
utafute
shoga.
halo.
nyumba, ende utafute nyumba ya kukaa, ende utafute nyumba ya kukaa.
Unatombwa.
Minuoi, Minuoi, ende utafute nyumba ya
Unatombwa. Ninaishi off
Minuoi mi sioni mbona
kukaa.
Up River Drive hapa tu nyuma ya River
unaingililia Menace hapa hata
Minuoi, ende utafute nyumba ya kukaa, ende utafute nyumba, ende utafute nyumba ya kukaa.
Spokane. Mm? Nyamazisha mdomo hapo bakuli hii.
Takataka hii unaleaga mtoto wako, unakuja hapa kuongea kuhusu mtoto.
Takataka. Eh? Si ukuje nikupin location ukuje. Ukuje utafute chakula hata sasa nakula pilau.
Nikuje nifanye nini? Unataka attention yangu na utapata.
Nikupin location ukuje.
Magda,
Unataka kujua
yeah?
wacha nifanye ABCD.
kwangu, at least siishi nyuma ya drugstore kama wewe.
Siwezani na hii takataka.
Naishi kwa nyumba.
Huyu dem ako homeless, anawaambia nini?
Menace usijaribu sababu ya mwanamke.
Nikupin location. Hmm?
Kaa hapa.
Yeah, Menace achana na Minuoi, wote usijibishane
Akuja saa hii
Ai,
na Minuoi.
nikupin.
Minuoi, it's not about you Minuoi.
mimi
No,
Minuoi wewe
anakufanya
ametusi mtoto ya mtu.
hata ukujangi hapa,
udrop hapa.
Hata mi amewahi nitusia mtoto.
unakuja hapa juu Menace ako hapa, alafu unadandia
Magda, wacha
Aende
noma hata si yako.
nikwambie, ndatusi hao watoto.
huko kiroboto hii.
Hii noma si yako
Mama yako ni malaya,
Ai, mimi Menace
Minuoi.
anatombwa na
Minuoi wachanga
hakuja.
mzungu, ndio maana anakufa na kansa, na hata si mamako, ni step mamako.
kudandia noma zote. Noma si yako ushajiingiza.
Babako hakutaki.
Wewe baba gani ashaikosa kutaka mtoto wake wa kiume?
Minuoi, hebu ngoja.
Do you know that Menace is the only son
Amutaki babake.
Ah, Minuoi tap tap the screen, come on.
wa family? Koma wewe. Na mimi niliambiaga Menace from the word go.
Noma hata si yako usharukia.
Niliambia Menace achana mwanamke.
Ai Minuoi pia, ai Minuoi pia we you need to move on.
Menace achana mwanamke. Menace hakunisikia. Ndio hayo matokeo.
Ana need to move on. Minuoi akujangi hata hapa, hata apitiangi hapa.
Amekuja kwa sababu anataka Menace akanyagwe.
Alafu anaona Menace ako hapa, unakuja kudandia Menace hapa.
Anataka attention.
Menace hawezi kuja achil kwa live yangu kidogo. Afadhali hata nani apande Queen A.
Si nani Queen amepanda nimemdrop. Mimi ndio nimedrop Queen. Ni mimi.
Ai mazee seriously.
And the reason I dropped Queen is because I know Queen is a friend to Menace.
Nakwambia mazee Minuoi sijui ulimfanyanga nini Menace. Nakwambia huyu mwanamke ako on your neck.
Listen, Queen is a friend to Menace na one day utaona pamoja.
Nilimnyima Magda, nilimnyima dick. Wale mjui. A dry ass old woman.
Mlienda mkadinya ule dem Spanish mkaachanisha Minuoi
Hata afadhali Queen arudi.
Nani adinye huyo kiroboto?
Na hii Minue nani?
Huyo Mspanish tulimtengeneza kweli kweli. Kinakuja na matiti, si hata mimi nidinye.
Anashindaga kusema ati mulienda threesome.
na Mspanish.
Kilikuja na matiti hizo zake. Kilikuja na matiti, si hata mimi munidinye.
Yo,
Anaomba kudinywa kaa wazimu.
ndi Menace na yote asijihusishe na watu wengine please no.
Anyway, wacha nifanye shughuli zangu.
Menace.
Unajua kwamba kuna dada zako
Mimi nakwambia kutoka last year Minuoi is on your case.
Manase ni dick ni kitu ya kunyima mtu surely. Kwani ulikata na dick wewe?
Menes mazee, hiyo deki yako mazee ni nini mbaya? Iko studded.
Unanyimana dick na mtu mwenye alikuwa wet.
Nikuulize, nani anaweza jibu hiyo ajiuke?
Alitoka job akakuta Menes wamemaliza shughuli. Lakini Menes, mimi I recommend Hennessy for you. Hennessy is good for you. Hennessy nakupelekanga vizuri mazee Menes.
No, it's not. Nilimkataza juzi. No.
Menes alikunywa Hennessy mbili juzi. Menes alikunywa Hennessy anainuana.
Nilimwambia Menes hii Hennessy inafanya Magda na chizi. Achana na Hennessy.
We, mazee mi nilishangaa. Mazee Menes siku hizi ni mgas.
No, lakini ya Queen, Menes loves Queen. So I swear to God, nani? Menes loves Queen. I swear to God he loves her.
Wacha nikwambie, watu wenye walikuwa wanapendana kufinyana yao inakuanga mofaya.
He's my friend. Sasa mimi na Menes hatuko tunapendana Magda. Ushasikia mimi na Menes tunakanyagana? Nilisharekodiwa nikakuwa mtu amenijia nimeelewa nikaongea upumbavu na nikaomba Menes msamaha. Hamjaisikia Menes amenikanyaga hii TikTok ama nimemkanyaga? Never. Na mdomo wangu mmesikia nakanyaga Menes. Never. How?
Sasa mbona mnanipandishia Minuoi tena? Tumemaliza hii story.
Menes, siku ya birthday yako ulichukua mkono.
Mama moderator wako na una moderator 30.
Lakini seriously mod. Mmenidropia just me mpandishe Minuoi alete vita za kitambo.
Si kuna box moja empty. Si umpandishe mtu
Na mmetushukishia Queen A.
Wamenidropia nani? Wamenidropia just me. Wachaneni, wacheni Menes achill.
Moderator nao ukiona mtu
Menes amepigana vita, wacheni apumue bana.
Yeah. But for nani respect sake, msimpandishe Minuoi for the sake of Menes, please.
Wewe Menas,
Ai.
Sasa modu wako okay, wacha apigane modu wako basi itapanda.
Aki naona natoanga mamod.
Tumechoka.
Saa zingine mazee hatujisikii.
Walai.
Guys, violence imeisha. Watu waende tubaki watu wetu 45.
Hey, na vile adrenaline imepanda wewe.
Wa tumefika watu 1000.
Imagine na tuko na si ushinda hapa na watu 50.
Na moderator kwa kazi mbaya.
Mtu kome.
Hawakujangi tukiwa 50.
Hakujangi tukiwa 50, si mnapenda uda. Jaguar, my darling. Hi baby.
Nyakwar janeko.
Aki napenda Nyakwar. Nyakwar is my person. Nyakwar, hebu nikutafutie.
Nyakwar na mama ni gani mama?
Ona Magda cha nimpe yangu.
Sawa.
Hapo ukisema usifanye mambo ya ukari the Rose.
Nyakwar unapanda ama upandi? By the way hata tujui kama anapanda.
Ukari anasemaga ni drop na kudrop ukisema nipatie mtu kitu.
Maya buju buju. Hebu nipandishe celebrity.
Magda, wacha nikuulize, wacha nikuulize, kwani anapiga ngava?
Nyakwar kuja.
Okay, sawa, wacha ninyamaze.
Hi Nyakwar my darling. Maya buju buju. Aki nikikuja Kenya nakuja tukakunywe pombe.
Aya, bujubuju, tunajua mimi nakupendanga.
Aki pia mimi nakupenda Nyakwar, mambo.
Tuko one blood.
Tuko hapa tuna support mtu wetu Menes man. Ah.
Oh, mna support Menes. Menes tutamsupport hadi mwisho.
Maze, Menes amefinyana huku Nyakwar.
Nini nimefanya Menes?
Nyakwar siku hizi watching. Nyakwar una watchingi tu TikTok za ma celebrity, watching hizi zetu wakulima wadogo.
Na wote, lakini wewe unajua ufungangi live.
Kwani hujaniletea chakula wewe?
Mufungwa ni venye amuonangi yangu ni ndogo.
Tunaendea.
Niko na huyu mwenye anapenda chakula, tuko na huyu.
Mimi niko njaa.
Hai Kawera.
Kuja nione mama.
Tuko kwa meeting conference.
Eyo mbone.
Yeah.
Hi Vera.
Pepe tao.
Vera Sidika ni aje?
Jennifer, hebu kuja na hiyo nguo.
Ati Vera Sidika.
Menes.
Ni aje Vera?
Menes, Vera ule wetu ama Vera Sidika?
Inakuwa ni Vera Sidika wewe uone.
Vera wetu ni Nyakwar wewe, kwani wewe uko nyuma aji? Our very own.
Misti, kwani ushikanishi we naye?
Ah, ni sawa, ni sawa, ni sawa. Ni mimi nakwaga.
Our very own Vera Sidika.
Magda alicharasa akasema Misti ako slow. Niko slow. I don't get it.
Hi Chicha.
Magda sema
Unataka hiyo?
Ati mchicha.
Chicha siku hizi unaringa.
Ni mchicha ama ni chicha?
Misti, Misti mambo.
Ati mchicha.
Hi baby girl.
Hi Misty.
Ni Chicha ukuja baby girl.
Nilikuwa nangoja Nyakwara nipatie Misti mambo yangu tofauti.
Nilienda nikatwe kadogo tu moja
Mnakula nini Chicha? Eh, inakaa poa hiyo mchuzi.
Omena.
Nakula samaki.
Ati omena.
Waeke chicken mbali mbali na
Samaki.
Tilapia, yeah.
Hebu nione hiyo nguo kama hiyo trouser yako.
Mko salama, tumekuja tu kuwasalimia. Host anakuanga bebi wangu.
We ni bebi wangu pia, tuko poa hapa, tuna chill,
Siri ni soru.
Uko poa, ni violence.
Sawa, wacha niende
tunakalisha Menes hapa hivi wakati wa vita.
Siri ni soru.
tunafanya comedy zingine, comedy.
Ayayaya.
Fanya content, fanyeni.
Saidia maji ya kunywa.
Tuko kwa content.
Hebu fanyeni content darling, muingize mapesa.
Ah,
Magda tuongea, acha tumalize nini episodes.
Ni sawa, fanyeni episode zenyu. Thank you for passing by Nyakwar.
tunakupenda Nyakwar.
Mimi napenda Nyakwar.
Tuendelee na vita zetu.
Haya, tuendelee na vita.
Siraj.
Na Siraji naye.
Siraj amerusha mawe yenye Queen amepanda, Siraj amechomoka.
Siraj amerudi after Queen amedrop. Wewe Siraj wewe ni muoga kumbe.
No, Queen haja drop, Queen nimemdrop mimi.
No, nani Siraj amedrop mbio.
Eh, mbio after Queen amepanda alikimbia.
Na Queen amedropiwa na nani Magda?
No, Queen amejidrop.
Sema. No, ya kwanza amedropiwa na nani?
No, wewe wa kwanza wewe ndio ulimdrop.
Okay. Because alianza kuingilia Menes. Ka drop.
Sasa Menes na yeye ajali. Menes alikuwa tu hapo hata ana shughuli. Menes alivinyana
Hata Manase hata kuingilia hiyo vita.
Hajali, lakini mimi kama Menes hajali, mimi najali.
We, mimi sina kwambia huku vita za watu unakaanga tu kando utadu.
No, watu ni watu, lakini Menes vita mimi ushaniona.
We, lakini wacha nikwambie, Miss T siku hizi Menes anawezana na vita kukuliko.
I know, like zamani tulikuwa tunaitaga weaklings, lakini Menes akaja aka upgrade akakuwa yeye anapigana vita. Mimi sijafikia level ya Menes ya kutukana watu kwa mamako kuna nini, situkane mtu kuma ni Magda ushanisikia natukana mtu kwa mamako kuna nini, hujanisikia. Menes tulikuwa mimi na Menes tunaitaga ma weaklings. Menes akaja
Hapa kwa hii TikTok Miss T itabidi una upgrade matusi na kichwa ngumu.
na mimi sina hiyo. Ah, mimi nina watoto jamani, niacheni. Menes hajazaa, mimi nimezaa. Yo, nijikute.
Yeah, lakini wanaume si hawananga haraka ya kuzaa. Unaweza zaa
Ona lakini mimi ni mama, siwezi tukana matusi mengine. Menes akitukana matusi mengine mimi siwezi ingilia.
Siku kwa TikTok unasemanga ati you cannot choose someone's weapon fight.
Haki Miss T hakuna mtu amekwambia uingililie. Wewe ndio uko hapa hivi uko busy.
Ah, mimi na watoto wakubwa jamani, naomba nijiheshimu. We.
Life is beautiful anakanyanganga kila mtu. Hata ni bahati mimi hajaini kanyanga.
Ah, kuna siku acha nikwambie Magda, Life is Good nampenda, ni moderator wangu. Alinikanyaganga akasema ati Mr. unapenda mashoga. Kuna jamaa moja Mganda tulikuwa tunafanya cloud. Akasema amenioa, watu wakafikiri amenioa kwa after my ex. Yaani life alikuja akanikanyaga ati napenda mashoga. Akasema Mr. unapenda wanaume wa mashoga. Mimi nipende shoga nipeleke wapi shoga? Yo! Hey. Life. Mimi kama hujakuwa mrefu uko 6 feet kwenda mbele. Hawezi nipunga.
Eh, mimi wanaume wafupi.
Tunajua kupunga nini?
Uzuri Menes ni mrefu.
Hawezi nipunga. Mimi mwenye mfupi. Mimi ni mbilikimu.
Lakini mmenimaliza, mmenimaliza yani. Kwani mlikuwa mnaongoja nifungue Fietu Nation?
Magda nimeona mimi hapa nilikuwa kwa simu.
Woza, woza, woza.
Magda, I was on the phone with my boyfriend.
Woza hapa.
Hata sasa nitashuka niende kampigie mume wangu simu nilale. Eh.
Mwako rafiki yangu, hello.
Ah, Magda, I know it's not about me that my boyfriend loves you so much. Like a sister brother love. He loves you so much.
That's my homie.
He loves you so much. Yaani mpaka nilimwambia twende kwa Magda. Aendagi kwa live zingine. Anakuja kwa live yako.
Arudi hapa, we kaa hapa na huyo Menas wako. Kuma yako si Menas anatuoneshanga tukienda kwake.
Waongelesha nani wewe? Mimi.
Wewe si anakuitanga mfanyikazi?
We koma, kumangu itoe wapi?
Ah, kuma yako iko nakwambia.
Ah, iko wapi?
Niweke. Niweke.
Eka, eka.
Aya, acha nifungue live yangu niweke.
Mweke big screen. Magda eka big screen.
We,
Kwanza
Naomba mweke big screen
iko
vile anasema we ni
aonyeshe kuma ya MST.
angusha live yangu.
mchafu. Hapana, sitaangusha yako, nitaenda kuweka kwa yangu.
Magda eka Minuoi big screen aonyeshe kuma ya MST.
Sikia, amehepa kwa nini?
Because because
Menes amepigiwa simu ako hapa
Kuma
amehepa lakini mimi niko
chini.
ako nazo hata yako.
hapa.
Kwanza yako ni chafu.
Kuma sini yangu si ya Menes, sini yangu.
Ni yako, unatuma huko kwa nini?
Ndio naomba uweke big screen uonyeshe mi kuma ya MST, niekee hapa big screen kuma ya MST.
Na ninajuaje kuma yako iko kwa simu yake? Hmm?
Omba.
Siwezi weka kwa nini ya Magda, nitaweka kwangu.
Eka hapa big screen uonyeshe kuma yangu mbwa wewe. Mimi sijaonyesha mwanamume yote kuma yangu.
Wenda huko, hata we tu ni malaya pia, unaangusha angusha hapa watu kwa Magda.
Yaani hata boyfriend wangu baya ntomba hajawahi chukua hata hey, koma.
Ati umezaa watoto. Hata we basi enda utombe hao watoto wako. Hata we umetusiwa mtoto, kawatombe na huyo boyfriend akuwe husband ndio kuja umtaje hapa.
Sijawahi tusiwa mtoto na Menes. Let me tell you, watoto wangu ni rafiki wa watoto wangu, especially my son ni rafiki wa Menes.
Takataka, kiroboto, enda ujipake huko mikorogo.
Wewe
Munaona Queen A ana struggle na munamudhalilisha kwa nini?
naomba uje big uweke kumamesti hapa, watu wapige screenshot.
Uenda uombe huko, mi sio Yesu Kristo. Unaniomba kwani mi ni mbinguni?
We sio ukasema kumamesti hapa, mimi yangu si yako, unaweka hapa, unaonyesha watu kuma yako matiti yako.
Takataka. Unaniomba nini? Mimi si Yesu. Kaombe huko, no wonder we ni maid. Uko hapa TikTok kama maid ya mtu.
Mimi ni maid yo.
Eh, we ni maid wa Menas.
Hosti chekesha.
Kazi yako ni kuangalia spank na skank mail.
Hosti mkiambia mimi tunachekesha ma big points tunachekesha.
Yeah, hiyo ndio kazi yako. Kazi yako ni kuangalia inbox ya Menas.
Atuona wewe umeamua ni homeless.
Na kutumiwa 10,000 shillings uende ujipanguze nayo mkundu, na next time utume kumasafi. Uliona birthday yake akiingiza kidole yake kwa mapaja yangu malion zikipita, akilamba kidole.
Nani? Mene sasa ingiza vidole yake kwa mapaja yako.
Hapo sasa kameze wembe.
Koma.
Kameze wembe.
Aki huyu nani nini doki. Yo.
Si ndio?
Mi naomba uweke big screen uonyeshe watu kuma yangu. Mi nataka ni trend. Mi I want to trend.
Uliona, siwe ni mfanyikazi, enda ucheze hiyo video uone tena vizuri.
Weka kuma yangu hapa bwana ni trend. Ni nini? Wewe.
Mm?
Hata boyfriend wangu mwenyewe hata kuma yangu hana kwa simu yake.
Ako wapi? Anatamani hii kuma yangu kweli kweli, anaipenda kweli kweli.
Chakuwa ni wewe. Hata wanaume shantomba hawana kuma yangu.
Kwanza nikimpikia anakula mpaka analamba vidole.
Sijawahi kwenda kwa video na mwanaume yote ati
Hata nguo ya, hebu nivae t-shirt ya Menas kwanza ndio nifungue kamera. Menas, navaa ile t-shirt
Uvae t-shirt ya Menes.
Thank you.
yako ya beige.
Eka.
Mm.
Magda
Ati unavaa t-shirt ya
Nivae ile
mweke big na
Menes.
t-shirt yake kwanza, sijawahi iosha.
waoneshe kumangu mtu akilamba vidole amelamba kumanusa.
We, Minuoi, ati unavaa t-shirt ya Menes.
Si analamba, si kuma yangu ni safi, ni safi kweli kweli.
Ndio. Nini huyu ni nyajuza huyu.
Wewe ni mfanyikazi wa inbox, endelea kusoma my inbox kama Queen.
Nani akome kwine?
Anaangusha angusha hapa watu kwa Magda na mtoto ametusiwa.
Mtoto nani?
We wako ako wapi na baba yao wako?
Mi sina mtoto. Mimi kwine mimi nani atoje mimi no mimi hata sina mtoto.
Basi ukatombwe uache kuwa tasa ndio ujue uchungu wa mwana before uongelele mtoto ya mtu.
Sizaa, mimi ni tasa. Sijawahi zaa Mungu, siku Mungu atanibariki na mtoto nitazaa.
Ah, utabarikiwa wewe, utakuwa unazaa wanakufa kwa tumbo.
Sina.
Huwezi kuleta mtoto hapa.
Ndiyo, Mungu ndo amenipatia fungu langu hilo. Hilo ndo fungu langu, sina watoto.
Mm?
Mungu hajanibariki na watoto.
Wewe enda huko, endelea kuangalia inbox. Kazi yako ni kuangalia inbox kama Queen A.
Sina watoto, Mungu hajanibariki. Siku mtu Mungu atanibariki na mtoto siku moja nani?
Hakuna Mungu kwa maisha yako, uko na laana tupu, ibilisi, shetani, malaya, kumambichi.
Mimi nioe, siku Mungu atanipatia mtoto nitakuja kukulaani hapa. Magda nasikia. Siku Mungu atanibariki mtoto Magda nitakuja kuwaringia hapa TikTok.
Au wenye umepewa kaa nao, wachaneni na wa Queen A. Tabia mbaya. Mwanamke yupi amezaa na akili timamu anafurahi mtoto wa mtu akitusiwa?
Acha nikwambie.
Hakuna kitu
Siwezi
Hatukuja kufurahi.
unaniambia, kaolewe kwanza. Usikuja hapa kunitajia maboyfriend.
ati niolewe, naolewa mara ngapi miniwoi?
Enda ulipie mahari before uniaddress takataka. Wewe si Mrs. You've never been a Mrs. Yeah, wewe tu kwama hapo kwa baby mama. Hiyo ndio title uko nayo.
Sijaolewa.
Siku yenye utapata marriage certificate uniaddress.
Ai, yawa. Magda chekesha, Magda you know me in and out. Chekesha.
Attention Marmeru.
Hii mbwa huyu mwanamke mbwa mwitu.
Mimi sio umbwa.
We ni mbwa mwitu, du bist einfach so verrückt, meine Güte.
Mimi ni shetani, ibilisi mwenyewe.
Du hast einfach du hast keine Ahnung wegen mir.
Mi si umbwa, mimi ni shetani, ibilisi.
Wacha nikwambie Kijerumani, du bist mega, mega stur.
Ja, ich weiß das schon.
Shuri ni umbwa.
Ich bin verrückt wie die Muschi von deiner Mama.
Du weißt das nicht. Ich habe zwei Kinder, bin verheiratet.
Ich bin echt verrückt. Du hast keine Ahnung, du Schlampe.
Koma. Verruscht. Was verruscht? Was bist du
Najua Schlampe.
Ich bin ganz verrückt.
verruscht?
Du hast keine Idee. Ich bin echt verrückt.
Okay.
Verstehst du das, du Schlampe?
Ja.
Ja, gut.
Also ich bin ein Schlampe, gell?
Ja, we ni malaya. At least umekubali.
Jo.
At least najua Schlampe ni malaya guys.
Ndio maana kuma yako iko Spokane, hata iko Spokane downtown, iko Spokane Valley.
Eh, Schlampe amesema mimi ni malaya. Amesema mimi ni tasa sijai kuzaa.
Menas anaishi Valley, huko kwa wamaskini.
Okay, listen, okay, watu ambao mwelewi Kijerumani amesema mimi ni malaya sijai kuzaa.
Kuma yako inafanya nini kwa simu ya Menas?
Sijai nini? Ndio.
Kuma yako ni chafu, iko kwa simu ya Menas na tumeiona.
Anyway, wacha nikwambie mama, you are not wrong.
Enda uinyoe takataka hii.
Listen. Let me tell you, kweli Mungu hajanijalia na watoto.
Hakuna kitu naniambia, halt die Klappe.
Siku Mungu atanipatia mtoto.
Lass mich in Ruhe. Es gibt nichts hier, das du mich sagen können. Was kannst du mich sagen? Du bist eine Schlampe.
Du bist eine Schlampe.
Minoi, Mungu hajanijalia watoto. Siku mtu Mungu atanipa mtoto nitakuja nikuringia hapa.
Es ist mir scheißegal. Es geht mich nicht um, ob du Kinder hast oder nicht. Es ist mir scheißegal.
Okay? Okay.
Black ameshtuka.
Tunanipigia hapa na Kijerumani na hiyo Kijerumani yako nusu. Hallo. Hey.
I live in Switzerland. I don't live in Germany.
Es ist mir scheißegal und meine Mutter wohnt auch in der
Okay. Du hast gesagt, ich bin
Scheiße ni
Schweiz.
einfach, ich habe keine, gar keine, I speak fluent German,
shit girl.
Unafanya umalaya huko, unafikiria nani ajui?
boy. Listen, ich habe zwei Kinder.
Hauna kazi, kazi yako ni
Okay, for your
Nation,
kupanulia wazungu
information,
we are
mguu.
ich habe zwei Kinder.
international. We are international guys.
Kwenda huko, enda usishinde ukichukua health certificate 3 months ukiuza kuma.
Mchukue dictionary ya Kijerumani.
Yo.
Schlampe.
Menes alikataa kukutomba ukashikwa na hofu.
Hawezi kunitomba na natomba mikundu.
Menes alikataa kukutomba.
Anapenda kuguza kuma akinusia.
Wewe mama ajuza, unataka utombwe na watoto wadogo na una hela ya kuwapatia.
Anapenda harufu ya kuma, hapendi kutomba kuma. We umjui, mi namjua.
Wewe una pesa gani ya kutombwa na Menes? Wewe ukitaka Menes akutombe ni uwe na hela.
Anapenda kunusa kuma, hapendi kutomba kuma.
Wewe mwenyewe uko homeless, unakaa na ndugu ya Sonke. Unataka naka familia ya Sonke.
Ndugu ya Sonke, Sonke anakuanga na ndugu.
Yeah, unaishi kwa ndugu ya Sonke.
Ndugu ya Sonke ni nani?
We koma.
Does Sonke have a brother?
Wewe unakaa kwa ndugu ya Sonke, una makao. Mzee mzima unataka utombwe na kina Menes.
Ndugu ya Sonke ni nani?
Menes told me, Mr. I was so uncomfortable around this woman.
Mena, hebu kuja hapa uniambie kama Sonke ako na ndugu na ndugu ya Sonke ni nani?
Koma wewe, tafuta rika zako, tafuta wanaume rika zako wakutombe mbwa wewe.
Wewe endelea kutombwa na wazee, mimi siwezi ingizwa mboro na watu wazee.
Nijikute wewe ushaona boyfriend wangu wewe?
Wewe kama umezoea wazungu wazee, endelea kutombwa na wazungu wazee eh?
Uliza Magda kwambia ushaona boyfriend wangu wewe Minoe. Na mimi siongi wanaume, siongi mwanamume wangu anaishi sisi, mwanamume wangu ndo ana spoil mimi.
Ndio unatombwa ukilipwa, ndio maana pesa zako ziko na laana.
Mimi I have a man that spoils my life.
Hauna kazi yako ni malaya, we ni malaya Switzerland, we ni malaya.
Wewe na paka mwanamume umpe hela ndo akupende. Mimi mwanamume simpi hela.
Hata uendangi kwenu, huwezi hata kuenda airport upande ndege, umekwama huko.
Mwanamume akiniona ananipenda tu. Koma, wenda kwa watoji udaku trends ukajione ulivyo kama sura, yaani wewe shepu kama nyoka.
Kazi yako ni kuuza kuma. Kazi yako ni kuuza kuma. We endelea kusort inbox ya Menas.
Mbwa wewe.
Kazi yako ni kusort inbox ya Menas. Hiyo ndio kazi yako.
Ndio niko na password ya Menes, I saw the inboxes.
Kama uuzi kuma, una sort inbox.
Yes, because ukiandika inbox ya Menes mimi ndo napokea wa kwanza.
Hiyo ndio kazi yako ni kusort inbox.
Koma.
Sisi tuko na password yake paka ya iCloud. Wewe kazi yako ni kusort inbox.
Mi sina iCloud. Na hapa sasa sidanga sina iCloud.
Ndio maana tuko na kuma yako.
Mi nina password ya TikTok tu.
E, yeye ako na iPhone. In case hujui boss yako ako na simu gani, ako na iPhone na tuko na password yake ya iCloud.
Mkiandika mimi ndo napokea message wa kwanza.
Halo.
Ndio nakwambia mimi naendaga kwa
Hakuna kitu naniambia,
Menes mwenyewe anasemaje?
TikTok. Oh, I'm sorry.
kanyonye mboro huko.
Okay, I'm sorry hapo nimedanganya.
Kanyonye mboro ya wazungu huko.
Menes anasemaje?
Mm?
Menes mwenyewe.
Enda huko.
Ah, Menes ameanguka. Let me tell you.
Ameenda. Eh, saa yenye nilisema niko na kuma yako ndiye alianguka.
Okay, mimi sina iCloud. Niko na TikTok password ya Menes. I have the TikTok password.
Saa zenye nilisema niko na kuma yako ndiye alianguka.
So when you write, I see. Everything you ever tell Menes, I see. Wewe
Bullshit, si uone. Una unyonge nayo.
sasa wewe huo ni aibu jamani, mama mzee unataka mwanamke mdogo, mwanamume mdogo na una hela ya kumweka.
Unyonge nayo. We ni mfanyikazi wa inbox, wewe ni maid wa inbox. Angalia na usome na ufanye spell proofing.
Ndio, nimekubali mimi nimedoa Menes, ndugu yangu, kakangu.
Eh, enda ufanye spell proof kabisa.
Menes uzuri nalala naye mpaka kwa simu, lakini siwezi kuja kuandika Menes hapa.
Huwezi kumwanika kwa sababu hauna nguvu ya kumwanika, utakanyagwa shingo.
Mwanamume wako alienda kutongoza Menes. Mwanamume anapenda wanaume, wewe unaenda kuamilia mwanaume.
Si useme sasa, enda useme sasa ni nini umeona kwa inbox yake.
Koma. No, it's okay. Minuo, it's fine.
Takataka huwezi, hata kaa tulitombana, huwezi kusema hapa, utafutwa kazi kiroboto hii,
It's fine. We Menes aya Menes akutombe anaumwa. Menes akutombe wewe. Afadhali akatombe mwanamume mwenzake, lakini hawezi kukutomba wewe.
utafukuzwa kazi. Sekretari hii kwenda huko, God gani?
I swear to God. Menes aende atombe mwanamume lakini not you.
Toa Mungu hapa, weka kuma yako hiyo yenye unauza kiroboto hii, weka kuma yako hapo.
No, Menes can never. I swear to God, Menes can never. Nakwambia ukweli, Menes hawezi kukutomba wewe.
Obi kucha jatijni odhi oywe osende e inbox.
Wewe mwenyewe watoshana mama Menes na wewe ni age mates.
Dhi ywe siende e inbox, onge gimiwacho ka gi dhogi mobewore no.
Koma.
Kaeto idhero tiendegi tikli tikli ka kibrit mar jajuok.
Koma, ongea Kiswahili gogni wewe.
Mony meru.
Hey.
Dhi kucha. Ang'o miwacho ka?
Sema Kiswahili, usiniambie lugha ya Kijaluo hapa.
Dhi ng'amri e Switzerland kuming'amori ne wasunge no. Nyoks atakutranslatea, Nyoks ako hapa.
Sema Kiswahili mbwa mwitu wewe.
Dhi kucha, sudhe makende.
Su nani shepu kama nyoka, shepu ya kabati. Una tako una titi.
Dhi kucha.
Yaani wewe mwenyewe sura yako wajielewa mwenyewe, shepu yako wajielewa mwenyewe.
Onge gimiwacho kandi. Sikia vile sauti yako inaridhore kama mukundu ya makende.
Koma ukijaribu kucharaza mwanamke muangalie shepu yake, muangalie sura zake.
Na yako we ulipata matako lini?
Unashindana na wanawake wamekushinda mpaka dhambi.
Takataka.
Nimekushinda hadi dhambi we mbwa. Ati wafikiri mimi ni Menes.
Kufa na dhambi zako za kutombwa na wazungu ainihusu.
Yaani nakuambia wewe, enda kwa udaku tenzi ujiangalie ulivyo kama ni shepu yako ya nyoka we mbwa. Enda ukajiangalie wewe.
Chieth aridha onyoko ridha go mago piere meru kende. Dhi nang' ng'ony meru kucha.
Pierre Mero, I don't care. Guoka guok. Guoka guok.
Guok en meru gi in be ikia kata wacho ni guok aguoka sudhe.
Enda zako, hujui Kiswahili wanatukana
Isudhe
Lakini Minuai, mbona
Kijaluo. Ongea
sudhe
unatukana Misia?
Kiswahili tuelewane.
masuto ni.
Ongea Kiswahili tuelewane mbwa wewe.
Isudhe masuto guok aguoka nyiso ng'a in sudhe.
Ulikuwa unataka Menes akutombe.
Wacha nikufundishe matusi mpya.
Menes atanasa.
Wacha nikufundishe matusi mpya.
Wacha niwaambie kitu. Menes is my brother.
Sudhe masuto.
Lakini Menes anasomba Magda ama mimi lakini not this Minuoi.
Dhi kucha.
Minuoi, you are too old for Menes.
Kuong. Dhi kucha.
Koma.
Onge gimiwacho ka. Ter meru.
Mwenye una miaka ya 46 sina 47 unataka Menes mtoto mdogo akutombe.
Dhi ng'othri gi wazunge mang'othi ma momiyo ng'onyi thany thany ng'onyi
Huna aibu wewe mbwa.
Matusi ni tamu mwenye unatukana akielewa.
otop.
Utatukanaje mtu na aelewi?
Anatukana Kijaluo.
Si matusi ni salamu. Namusalimia.
Nisalimie, it's okay. Like I'm telling you that.
Eh, ng'ony meru otherore odhanye kweli kweli.
Let me tell you, Menes hata kama anapenda nani, afadhali Menes atombe mwanamume lakini si kukutomba wewe.
Odhanye kweli kweli dhogi te marabet ka dho min nyoro ka ng'ony menyoru ka ng'ony dhiang' manie dwe.
I don't care. Matusi ya kilugha chako. I don't care about your language. Mwangalie Magda anatukana Kijaluo na sielewa anaongea nini hao.
Matusi zenye uelewi Misia hazigongangi.
Comment section wanakuambia na kusalimia ni salamu.
Mimi naweza ita warafiki zangu na dada zangu.
Pachi tin
Mimi na dadangu hapa
Nyontharali ni nini?
kasundu olwenda.
TikTok.
Emomiyo in be ipietho wiyi ka ni in secretary mar ng'ato man US machamo pesane.
Ati nyontharali, nyon modho,
We, mimi I'm not young, I'm old, but I'm not as
Obadhi.
nyontharali, nyon modho.
old as Minwoi.
Können wir auf Deutsch sprechen?
Koma wewe comment section.
Ah, do you prefer it in German?
Mimi I'm older than Magda, but I'm not as old as Minuoi.
Do you prefer it in German?
Mnikome na mnijue.
Ng'ony meru.
Dhi us ng'ony Switzerland kumiuse ng'onyo no.
Mimi mafikiri mwanaume wangu angenipenda kama ningekuwa mzee. For men.
Iuso ng'onyo koromi kata ok inyal kata idho ndege idhi lim meru dala.
Sema Kiswahili mbwa wewe. Unaongeaje Kijaluo? Kwani si ni Wajaluo?
Ikasori kaendi Kiswahili ok en dhoga guogni.
Mari ng'ato.
Anya Migori.
Guoka guok.
Abro wacho kodi dhok ma anyalo wacho kodi.
Acha bro wacho guoka guok.
Ther meru. Dhi ng'oth wuoru kucha.
Yaani me
Dhi ng'othri gi wasunge mang'othi ma ok chuli pesa omiyo imoko Switzerland.
Magda unamwacha mwambie aongee Kiswahili ama ashuke.
Mm? Imoko Switzerland.
For real.
Nitashuka. Magda, thank you. Nitashuka because I have decided to.
Ongea Kiswahili tupelekane mbele kwa mbele. Wacha kuongea Kijaluo.
Naenda kufungua live niweke kuma yako sasa. Kuma nena.
Eka, eka.
Meru.
Na Magda usimdrop.
Meru.
Magda mweke big screen aeke kuma yangu.
Mfanyikazi huyu.
Naomba mweke big screen aeke kuma yangu.
Aswipe. We ni aswipe ya inbox ya Menas.
Magda mweke big screen aeke kuma yangu.
Kazi yako ni kupanguza mkundu ya inbox ya Menas.
Nitambue.
No, haijamtenda
Acha nikwambie ukiweka big
Iko wapi huyo Menas
mambo
kuma yangu hapa nakupa nayo
wako sasa?
itaenda.
Si amekuacha
mjuu yake.
Sioni kama ako na kuma yako lakini.
hapa. Si amekuacha. Si amekuacha hapa. Ameniwachia wewe. Actually, Menas, I love you too. Thank you for giving me, for leaving me here nikanyage hii kiroboto ya mfanyikazi yako.
Menes because amekuacha ameniacha because Menes can never go back and forth with you. Chakula ulimpa Menes ulienda ukatupa kwa dustbin.
Hello.
Chakula hujua hata kupika.
Si yako hapa anaona vile nakukanyaga.
Wapika bajia, bajia za kibara, bajia za kibara mbwa we.
Taka taka hii. Kuma la mamako.
Hujua hata kupika bajia, wataka kumpigia Menes bajia. Menes anajua chakula cha Kiswahili.
Apendi bajia, anapenda chicken, anapenda pilau, anapenda pork na anapenda apendi hizo mamandazi hizo, apendi hizo vitu zinamfurisha tumbo, apendi hizo, anapenda nyama.
Hajui ile uliompikia wewe ni ya kibara. Mbwa wewe. Na matiti yako aliolala kama manini mavibuyu vya Kitaita. Koma.
We mpaka mnajua menu ya Menes.
Yeah, he likes meat. Hizo mabajia wewe utakula peke yako. Apendi hizo. Anapenda pork, anapenda chicken.
Hapendi kwa kuwa mjua kunishinda. Mimi wewe umemjua Menes last year. Ask Menes tunajuana lini?
Ninamjua lakini nimelala kwa kitanda yake.
Umelala kwa kitanda yake mimi
Najua hata kuingia kwake, wewe hujawahi nusa kwake. Kameze wembe.
na acha nikuambie kitu, afadhali mimi nikija kwa Menes kwa nyumba Menes sasa hata kanitamani mimi, lakini si wewe wa mwitu ajuza chokora.
Hawezi kufika hapa, hawezi kukuja. Huwezi nusa airport, hawezi kuja.
Ati mrelax, Menes atawafikia nyinyi wote.
No, Menes is my brother. Fuck.
Brother gani na uko na kuma, na unamtumia kuma? Unatumianga brother yako kuma?
Eh, Menes, naomba uweke big screen, uweke ile kuma nilitumia Menes. Eka, Magda eka huyu mwanamke big screen aweke aoneshe kuma yangu bwana. Tuanikwe bwana. Chai ni chai.
Aweke kuma ya, alafu aweke kuma ya Google alafu akaunti yangu iende.
Aeke na sura zangu. Wewe. Ataweka kuma, aeke kuma yangu naye aeke na sura zangu.
Wewe misi akaunti yangu iende hapa juu ya kuma.
Menas ako na sister mmoja, Menas ana sisters wawili, Menas ako na sister mmoja.
Ana two, Menes has two sisters, mwangalie mbwa wewe.
Ako na wawili.
Menes has sister yake anaitwa Mary na mwingine ule daktari. Koma.
Eh, sasa unatangaza majina za familia ndio ikusaidie na nini?
Hii.
Ikusaidie na hiyo kuma yako chafu.
Tuwatangaza ni kwani anajui sister Menes anaitwa Mary?
Mimi wewe si ndio umetoka kusema address ya Menes hapa. Jina sasa ni
Eh, mbwa wewe.
Yeah. Si ndio? Si nilisema.
Wewe unatoa address, mimi natoa majina. Mbwa wewe, mbwa mwitu.
Si ni 205 Pines hapa nyuma ya Walgreens.
Mshenzi wewe.
Hapa tu. Mutawacha kutusi Queen A.
Mimi woi Menes hawezi
Niandike, wacha niandike
That was the reason nilikuja
kukutoma maisha yako
address ya
hapa.
depression yako.
Menes ni pull up.
Mm?
Menes hawezi kukutoma.
Muwache kutusi Queen A.
Mimi naomba be at peace with that. Menes can never fuck you.
Pia mimi naenda kwa Menes.
You are too old. Menes akufuck. Too old for that.
Ah!
Mpaka unaenda kusema Menes ni shoga.
Menes nimeandika address yako down. Siku moja ndakuja ni pop up.
Oh man.
Mbwa eh.
Hata sijui nikuambie nini wewe. Endelea kufieka inbox. That's what you are hired for.
Magda umesema
Eka
Unasikia vizuri?
labda alihama.
kuma yangu hapa nikutambue mama mzee.
Hajahama.
Unalipwa kufagia inbox.
Eka kuma.
Hiyo ndio kazi yako.
Na kuomba uniekee kuma yangu hapa nikutambue.
Usiniombe, mi si Mwenyezi Mungu.
Si umesema na kuma yangu umepewa na Menes.
Ninaenda kuweka kwa live yangu.
Eka hapa kwa Magda, kwa live yako na watu saba mbwa wewe.
Naweka kwa live yangu.
Eka hapa tukutambue.
Umbwa ni wewe na mamako aliyetombwa akakuzaa bila mahari.
Ndio ma bloggers wako hapa. Kwako hakuna bloggers. Eka kwa Magda kuna bloggers. Eka kuma Hamisi hapa tukutambue mshenzi wewe.
Bloggers wote ni beste zangu by the way. Bloggers wote ni beste zangu. Na nikiwaita na wananipenda before waniblog huwa wananiuliza.
Ati Menes. Menes is my brother. You fucking kidding me? Menes anaweza nipigia simu ananiambia mimi nimechoka nataka kulala.
Wewe uulizwa. Before waniblog huwa wananiuliza na approve before waweke.
Let me tell you wewe Winnie Boy. Last year Menes ananipigia simu mimi na nimechoka nataka kulala.
Mm.
Ananipigia tunalala mpaka asubuhi na Menes. Nasikia kina Queenio nasema ati Menes that's why I'm fighting for Menes because I know Menes more than all you fucking people here.
Eh, kwa simu mnalala kwa simu
Menes namjua kuwashinda nyinyi wapumbavu hapa.
hapo sasa. Tumemfikia. Mnasikia?
Waumbwa, maumbwa nyie.
Tumemfikia.
Ati namjua Menes.
Ongea.
Kwa kuwa nimewachia Menes mpaka mnanitawala.
Kiroboto, si wewe ni secretary, lazima ujue kwa sababu unaona inbox.
Nikirudi kwa ile platform ya Menes hakuna hata mtu mtakuja, mtakuwa napiga block nyote.
Wewe ni secretary, lazima ujue cause uko na kazi yako ni kufagia uchafu ya inbox.
Maumbwa. Eka kuma yako, kuma yangu hapa nikutambue mimi woi.
Kuma yako iko kwa iPhone ya Menas, tushaiona, tuliona kitambo.
Eka kuma yangu nikutambue. Mshenzi wewe.
Ati kuma yangu.
Shenzi ni wewe na kuma yako unauzia wazungu.
Yo, Magda unasikia?
Nasikia dada.
Ati nauzia wazungu.
Si ndio hiyo ndo kazi yako.
Wewe Minwoi, let me tell you one thing.
Unafanya nini Switzerland kama sio kuuza kuma?
Oh, yo, huyu mwanamke kumbe hata nijui. Na Masha kuja juu mwambie mwanamke naomba Magda shukisha mtu ambaye aongee upandishe na Masha
Sikujui na sitaki kukujua. Nikujue kwa nini? Kwani uko na mboro? Nikujue kwa nini?
Namasha ako juu,
ampatie real
Hauna mboro. Nikujue kwa nini?
ameshapanda.
story huyu mwanamke.
Nisaidie na nini?
Mimi I came here with my parents.
Masha ako juu Miss T.
I came with my fucking parents hapa Switzerland.
Lia, lia damu, lia damu, lia damu, lia damu.
Sikukuja na wazungu mbwa wewe. Koma, nilie, nilie nini?
Hauja bado sijakuchoma vizuri.
Menes amekuambia kutaki.
Lia.
Menes aliniambia wacha nikwambie ulivyokuwa enda kwa Menes kwa taka Menes akutombe.
I came with my parents. I am over 25 years old and I'm mad because I came with my mommy and I came with my daddy.
Menes alikuwa akiniambia Miss T, I don't feel comfortable around this woman.
I came with my parents.
Na Masha, na mi nani Magda naomba nipandishie na Masha.
Kumanyuma. Ng'ony guok. Lia.
Ama nimshuke.
Namasha ako juu babe, ako juu.
Nama nama kwa hapa.
Hi
Hello.
Na Masha njoo.
Mwajuma darling baby. Mwah. Thank you for the heart.
Mpandishie na Masha mtoto hata kama ni Nyox, Nyox ni rafiki yangu.
Nama nama kwa hapa.
Mpandishe
Namasha
I came with
mshushe.
ako juu babe, ako juu.
my parents.
Namasha ndo huyo hapa.
Ah, na Masha nimeambia nimeletwa hapa na mzungu, nimeletwa hapa na mzungu.
Min huyu amesema mimi ni malaya. I came with my parents.
Na Masha ananijua kuanzia nyumbani.
Eh, takataka.
Nimekuja na wazazi wangu wa kizungu hapa.
Ushauri yako.
I was an orphan in Kenya, guys.
Ndo huyo
Good.
My
Namasha. Namasha ako
Good.
parents died.
kule na kabisa kake.
Sasa rudi kwa kaburi uweke maua.
Nasemaga kila siku.
Rudi kwa kaburi sasa uweke maua.
Mimi sikuja, wacha nikwambie kitu.
Kumbe ulilaaniwa kitambo.
Sirudi kwa kaburi.
Kumbe we ni orphan.
Mimi I have the best life.
Ulilaaniwa kitambo. No wonder wazazi hata walikufa wakakuacha hapa ndio ushike adabu ya dunia na hujashika adabu.
Wewe enda ukakae na ndugu za Sonkei huko upewe makao.
Takataka. Ibilisi ya orphan.
Naomba uniletee kuma yangu nikutambue.
Thanks babe.
Nikupe nakupa lao mbili sasa hivi hapa.
Enda kwa kaburi ya mamako na babako ulie.
Niletee kuma yangu nikutambue because I've never seen my sijawahi nyonga na mwanaume yote, sijawahi kuonyesha mwanaume yote kuma yangu.
Unafikiria wewe ndio wa kwanza kukua orphan? Takataka. I'm an orphan.
Nionyeshe kuma yangu nikutambue hapa.
Kwenda huko. Kuma yako ni chafu.
Nionyeshe kuma yangu nikutambue. Hivi mimi mwafikiri Miss T ninapojulikana TikTok, mwafikiri mtu angekuwa na kuma yangu angekuja ajaniita hapa?
Si wewe ndio secretary, si uende kwa iCloud ya Menace uitoe huko. Kuma yako ni chafu, no wonder mamako amekufa.
Wewe kuja, onesha kuma ya Miss T tukutambue, tukupe maua yako kipenzi. Ya juza wewe.
Taki maua mimi.
Unataka wanaume wadogo na una pesa ya kuwaeka.
Thanks Pandora.
Mbwa wewe.
Si ulete babako umfufue akuja aniweke.
Mimi wafikiri mimi nimeanza tu nitajao sasa nishangae.
Oh, sasa umegeuka menace.
Mimi I have my parents.
Ati unafikiria mimi ni menace, umegeuka menace tena.
Nasema sijamgeuka, Menace is my baby bro. Nakuambia mimi hizo vitu za wazazi hazinitrigger.
Kwa nini nifikirie we ni menace?
Menace ukimtaja mamake unamtrigger. Mimi you don't trigger me.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.